Sasa hivi mpaka manabii, mzee asiye na hela wanaonyeshwa alizika kitu chini ya kitanda. Sasa hivi manabii kila ambaye hana hela mchawi. Umezika una hela, mchawi. Nabii hawezi kuona uchawi juu ya mawaziri, juu ya wabunge. Usiye na hela. Wewe si fundi kujenga, ombaga sana. Kama uombi sana, yoyote atakapodondoka kwenye jukwaa kama sio mzee mwenyewe ni mchawi, watoto wake. Mzee una watoto wangapi? 8. Yule wa tatu yuko wapi? Watatu yuko wapi? Nakuuliza, watatu yuko wapi? Mtoto watatu yuko wapi? Mpigie simu aje tuombe hapo. Liko jambo Bwana ananiambia. Ndo mbaya sana. Cha kwanza ulichoangaliwa huna hela. Unakuta mnapita mbele na suruali zenu. Wanaanza kuvunja, kutoa uchawi, roho ya uchawi. Wanangu, mimi najua nawatatanisha, lakini niamini mimi. Wewe nikubali, najua ni ngome tu ilijengwa kubwa sana juu yako. Najua ushirikina upo. Najua shetani yupo. Anao uwezo wa kuigiza namna za kimungu. Lakini fahamu, kinachoitwa uchawi Afrika tulidanganywa. 100% ya watu wote wanaokufa na kuhakikisha mchawi hahusiki. Maabara zinahusika. Hizi chawi sana. Sio mara ya kwanza hii. Aliwahi kujenga na fulani akaanguka, aliwahi kujenga na fulani akaanguka. Ila maabara zinahusika na kuhakikisha 100% mchawi wa kijijini kwenu, bibi yule mwenye macho mekundu yule, hahusiki. Hayuko. Wametudanganya wazungu tu ili tuendelee kuuana. Wameua mtu wetu, alafu tuanze kutafuta mtu mwingine wa kumuua kwa kusema mchawi. Mimi najua umesikia mengi, ili ni moja kitu najua haliingii, hasa nikikwambia 100%. Ila yule babu yule hahusiki. Wazungu wanataka tuwe tunaua babu zetu kwa sababu wanayo habari za mambo ya kale yanayoweza kutupa dira. Wasemaji wanasema vijana tuna mbio, wazee wanaijua njia. Kwa hiyo wewe jua wazee wanahitajika sana ili tunapokimbia tuelekee tulikotakiwa kuelekea. Wazungu wametuingizia mawazo potofu ya kwamba kila mzee ni mchawi ili tuwaue, tubaki kila mmoja kwenye kisorokoto chake, kila mmoja kwenye njia yake. Roho amenifunulia, Bwana ananiambia mimi ndo ninavyojua Bwana kwa sababu wazee wanaoweza kujua njia, vyote wanavyotuambia tunawaambia vya kienyeji. Hasa ukiziona na chale, kumbe alichanjwa chale zenyewe katika hali ya kulazimisha na kutokufahamu. Sisi kila mzee pengine awe na hela, ana hela, mchawi. Nataka nikujulishe, hata hii simu tunayopigiana hii ni uchawi. Limetokaje neno hapa kwenda kwa mwingine? Redio, television unayosikia ni uchawi, ni muujiza. Maiki inaongea hapa, inaenda wale kule wamekaa kule, wako Simiyu, wako Geita, wako Australia, wako Canada. Huo ni uchawi. Uchawi kwenye Biblia ilikuwa kufanikisha jambo, kuleta tija kwenye jamii bila kuizuia jamii isifanye mabaya. Kasome ukanitafutie sehemu hii. Mchawi aliua mtu kwenye Biblia. Nitafutie Google, tafuta mchawi aliyeua mtu kwenye Biblia kwa uchawi. Hayupo. Utaona popote unaposoma walikuwa wakiwaletea bwana zake faida nyingi. Walikuwa wakiwaletea bwana zao faida nyingi. Ulikuwa unakuwa uchawi kwa sababu hauzuii. Unaona huyu kote tulikosoma habari za Balaam inatajwa alikuwa anaenda kumsikiliza nani? Bwana. Alikuwa anaenda kutaka neno la nani? La Bwana. Ila awamu hii inatajwa, awamu hii hakwenda ili kutafuta uchawi. Mimi natangaza kuanzia leo, kama una teknolojia ya kupaa kwenye ungo, yeyote uliyeko hapa una teknolojia ya kupaa kwenye ungo, Acha kupaa usiku, njoo nayo hapa mchana kweupe, na mimi nitapanda. Ima wewe waireje. Kama unajua vitu vingine tu sio tunachanganywa tu. Mimi natoa wito. Hata wazungu hivi tunaanza kuona ndege inapanda hivi juu. Kuna vitu wanajaribu kujiwekea, wanaona kinawainua juu. Wanajaribu kujiwekea, wanaona kinawainua juu. Mwisho wa siku wanakiboresha kile kitu kibebe watu wawili, watatu, wanne mpaka watano. Mimi natoa tangazo nikiwa na akili timoko mitandaoni. Kama kuna mchawi kweli unapaa kwenye ungo, mimi naomba hapa kanisani usije usiku, njoo mchana kweupe, tua na ungo si utakuwa umekaa, si utakuwa umesimama vyovyote. Kasoro usije uchi, vaa, kwa sababu ukikaa uchi ni dhambi. Kasoro usije uchi, njoo umevaa. Usivaa chupi, vaa nguo ya kusitiri. Tu hapa ti. Alafu niambie inainukaje hii ngoma? Ukisema tufumbe macho hapo unanichanganya, kwa sababu kwenye ndege tunafunga wenyewe inapoinuka kichawi. Ndio tunaanza au inapotua vinavyojigonga vile. Lakini ukianza kuniagiza lazima nifumbe, na kuna mahali kwenye ndege hatufumbi, nataka tuone inavyoanza kuinuka mpaka tairi inavyojikunja. Inakuwaje? Tunashuti na kushuti. Yohana anasema mlioko huko Geita, Simiyu huko, anasema kwenye kongamano hili njooni tu na nyungo. Wasumbawanga, Misama nguruwe, wa Dar es Salaam, ulizieni hapo mtaalamu wa kupita kwenye nyungo. Hata kama asali hapo jirani yako popote ndani Canada huko, mnasema Wakongo. Wakongo ni wachawi sana, wako huko huko Canada. Naomba baba ulizia hapo. Hiyo haina visa baba hiyo. Zawadi huko hapa amelala. Ah, yule pale. Zawadi uliza huko Australia, yoyote anayetumia ungo, hiyo haina visa mwanangu hiyo. Yoyote anayetumia ungo, mwambie baba ameruhusu, amesema teknolojia hiyo sasa tunataka tuitumie. Uchawi wowote unaofanikisha mambo mimi nautaka. Kasoro uchawi huo uanze kuungana na kukataza ubaya. Ndio maana nasema njoo na ungo, lakini vaa umejisitiri. Njoo na ungo, kataa mabaya. Anode anasema usijipake maunga usoni. Njoo umenao, wala usipake pake damu usoni. Paka mafuta, njoo umeoga vizuri. Fundisha na wanatheolojia, mnafahamu Bwana herufi kubwa zote ni Mungu mwenyewe. Kwenye maeneo yote ambayo tumesoma Balaam na mawasiliano na Mungu, malaika alikuwa malaika wa Bwana na mpinga Balaam barabarani, ni Mungu mwenyewe. Huku tunakwenda mbele, Balaam anakataa kwenda awamu ya tatu kutafuta uchawi. Unaelewa uchawi hapo? Unaelewa uchawi ni nini hapo? Mzee anaera mchawi. Baba ushindi, mtoto wako nani? Mtoto wako nani? Unakuita baba nani? Mesha. Meshaki, unasikia? Tafuta hela baba. Kama sivyo tafuta Mungu. Nje napo kwa elimu zilizopo sasa. Hata ukienda kwa nabii, kwa kuhani Musa, utaona atakuita, we mzee mchawi.